Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, na tunaweza kuangalia au kuzungumzia wanawake ambao wanapambana, wanawake ambao wanajituma, wanawake ambao wanaweza wakafanya jambo na likawa jambo. Huu bado ni mwezi wa siku ya wanawake duniani, na tunaendelea kama Global TV kuwaangazia wanawake ambao wanajikwamua kupitia njia tofauti. Hapa leo ninawe mwanadada AVIJAWA Omari, yeye ni mama lishe, na ninaweza nikasema ni mama lishe wa kishua kwa sababu ni mama lishe ambaye amejaribu kukusanya mama lishe wenzao kwenda huku na huku kuipeleka mbele thamani ya mama lishe na kuonekana pia kwamba wao nao ni wana msaada mkubwa katika jamii. Ukiangalia mama lishe wao ndio wanatumika vijiweni, wao wanatumika kwenye vijiwe vya bodaboda, wanatumika kwenye vijiwe vya bajaji, magari na kila sehemu, na ndio imekuwa msaada mkubwa sana kwa watu wengi. Hapa niko na AVIJAWA ambaye yeye kwa kweli amepata fursa kubwa ya kuweza kwenda huko na huko, Dodoma, wapi na wapi, kuwakilisha mama lishe wa Kigamboni. Na ninapozungumzia mama lishe wa kishua ni mama lishe wa kishua kweli. Ungana na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko na Ashim. Twende tukazungumze naye na atuambie amewezaje mpaka kuweza kupenya na kufika huku na huko na kuiheshimisha mama lishe na kuonekana mama lishe ni watu ambao wanaweza wakafanya mambo makubwa na yakasimama. Habari AVIJAWA?
Safi, habari?
Salama, vipi hali?
Salama.
Kwanza hongera sana, nimekuona Dodoma huko, nimekuona Dodoma juzi juzi kati hapa ukiwa na makamu wa rais ukikabidhiwa gesi na nini na nini. Hii kwanza ilikuwaje mpaka ukaweza kupata nafasi? Unajua kuna wengine wanachukua mama lishe tu watu poa eh?
Mama lishe sio watu poa. Nafasi hiyo nilipata baada ya kuchaguliwa na viongozi wa afisa maendeleo ya jamii. Walikaa wakaniona nafaa, wakaniagiza Dodoma kwenda kuwakilisha mama lishe tunaotumia nishati safi, kwa sababu kauli mbiu ni kwamba mama lishe tuachane na mambo ya mikaa na kuni, tutumie nishati safi. Hiyo ndio ilionipelekea mimi kwenda Dodoma.
Aha. Na unajua kila kitu ni jitihada, kila kitu ni taratibu. Unajua mama lishe wako wengi sana Dar es Salaam, wengi kweli kweli. Hapa Kigamboni wako zaidi hata sijui ya mia ngapi. Ukienda Kinondoni, ukienda Ubungo, ilikuwaje wewe?
Hii ilikuja kila wilaya walikuwa wanaipeleka mtu mmoja, kila wilaya walipeleka mtu mmoja. Ila tu mimi bahati niliyoipata ni ile bahati ya kuonekana kwamba napewa mkono au nakabidhiwa gesi na makamu wa rais. Kwangu ilikuwa ni furaha sana, na pia iliandikwa kwenye vyombo vya habari kadha wa kadha.
Aha.
Yeah.
Pamoja na mama lishe AVIJAWA, maana watu wanasema yani hata mbuyu ulianza kama mchicha. Maana sidhani kama umetoka huko tu mama lishe tu ukaenda ukakutana na makamu wa rais ukafanya hivi. Ni lazima kuna vitu ambavyo umevifanya nyuma. Ni kitu gani umefanya nyuma mpaka hata kuhamasisha hata mama lishe zako kukuteua wewe tendo ukatuwakilishe Dodoma?
Mimi nikiwa kama mama lishe kuna changamoto ambazo nilikuwa nazipitia, changamoto ambazo kwangu sikuziona za kawaida. Hivyo basi nilivyotoka kwenye upande wa mama lishe, nilivyoinuka nikasema hapana, hapa kuna umuhimu kabisa wa kuanzisha kundi la mama lishe. Hivyo basi kwa neema zake Mwenyezi Mungu nikaanzisha umoja wa mama lishe ambao mpaka dakika hii tunatambulika Umarikida, ni umoja wa mama lishe wa Dar es Salaam nzima. Mama lishe wote tuna umoja wetu kwenye maafa na hata sherehe pia. Hivyo basi niliona kuna umuhimu wa kuanzisha umoja wa mama lishe. Na umoja huo hatukusema tu tukae tu umoja wa kusaidiana kwenye shida na raha. Tukasema hapana, mama lishe tumuunge Mama Samia mkono. Hivyo basi umoja wetu unamuunga Mama Samia mkono ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamuunga mkono kwa sababu gani? Tunamuunga mkono kwa sababu ni mwanamke mwenzetu, tunamuunga mkono. Mama Samia amekuwa ni mtu ambaye anawapenda sana mama lishe. Ukiangalia kuna picha ambazo alienda Geita, alikaa na mama lishe, aliingia kwenye mabanda ya mama lishe anakaa nao. Kwa hiyo tukaona hapana, tumuunge mkono. Kama mtu anawaunga mkono nyewe mama lishe, tukaona haina budi. Na sisi chama chetu cha mama lishe Umarikida tunamuunga sana Mama Samia mkono kwa juhudi zote.
Aha.
Ndio.
Na unajua kama nilivyosema mara ya kwanza, watu wakisikia mama lishe wanaona mama lishe, mama lishe wanaona ni sawa. Mimi nataka uniambie mama lishe kama mama lishe kwa upande wako wewe Avi au Avi Food imekutengenezea nini? Imekujengea kitu gani mpaka leo hivi tunavyokuona hapa unaweza ukapata nafasi mbalimbali za kwenda Dodoma kuongea na wakubwa, kupata nafasi mbalimbali za kuwasiliana na watu wakubwa hata serikalini?
Mama lishe ni kazi kama kazi zingine. Mama lishe kwanza wana kazi kubwa sana. Mama lishe ndo wana, ukiangalia asilimia kubwa ya watu wengi wanatoka majumbani kwao asubuhi, lakini kutwa nzima warudi majumbani wanakula kwa mama lishe. Kwa hiyo mama lishe ana mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu ya Kitanzania.
Pia mama lishe anatakiwa tu aheshimiwe kama anavyoheshimiwa mfanyabiashara yoyote yule. Ndio maana tunamuunga Mama Samia mkono na tunamshukuru sana Mama Samia kuliona hilo mpaka dakika hii mama lishe wanapewa gesi. Mama lishe, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameliona hilo kwamba mama lishe ni watu muhimu sana. Ametuthamini kwa hali ya juu. Mama lishe tulikuwa tunapikia kuni, mama lishe tulikuwa tunapikia mkaa, tulikuwa tunachelewa kwa uhakika kupika vyakula kwa wakati. Wengine mama lishe alikuwa anaumwa figo, anaumwa vifua kwa sababu ya kutumia mkaa. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea nishati safi. Hivyo basi tukiwa kama mama lishe tunamuunga mkono kwa, yani tunamuunga mguu na mkono, niseme maana hiyo. Yeah.
Mama lishe kwanza imekuwa ni sehemu pendwa sana ya kina baba, tuseme vijana. Wakina mama sio sana, vijana ndio wengi yani mama lishe wa baba wengi wanaenda kwa mama lishe. Kwenye hii nyie kama mama lishe haijai kuwaletea matatizo hasa majumbani kwa baba au kwa vijana yote?
Haijawahi kutuletea matatizo kwa sababu tunaifanya kama sehemu ya kazi. Baba anapokuja kwetu, yani baba anapoondoka kwa mke wake asubuhi ila alfajiri kwenda kazini, hana pa kwenda kula zaidi ya kwa mama lishe. Kwa hiyo mama lishe tunahudumia wake za watu, tunahudumia waume za watu. Ila tu tunatakiwa tu watu wengine pia waelewe kwamba mama lishe ni kundi ambalo linatakiwa kuheshimika kwa sababu linatoa huduma ya chakula, na pia watu wanaokula kwa mama lishe hakikisha wanalipa pesa zao na sio kuwazungusha. Na kwa sababu gani nasema hivyo? Mama lishe na wao wana majukumu yao, wameolewa, wanatakiwa wawahi kwenye familia, wana familia hivyo.
Hivi inakuwaje unakuta mama lishe tunaona mara nyingi unakuta mna save vyakula vijiweni labda kwa bodaboda, inakuwa sasa ile saa ya kuchukua ile bodaboda akwambia kesho bwana, kaenda kesho, kesho kutwa. Hivi mnawezaje kuendelea kwa namna hiyo?
Hatuwezi kuendelea, ndio maana ukiangalia kama mimi mwenyekiti wa mama lishe mkoa wa Dar es Salaam, mara nyingi na tunawasisitiza sana, hata ninavyoenda kwenye vyombo vya habari kadha wa kadha, nawasisitiza sana wateja wetu wanaowazunguka mama lishe wawalipe kwa wakati, kwa sababu mama lishe ni mama, mama lishe ana familia, mama lishe ameolewa. Hivyo basi anapokuletea supu au unapoenda kunywa supu, jitahidi tu unaenda na hela yako keshi. Kama unavyoenda kununua vocha, uangalie pia kula ni muhimu. Tena ni muhimu sana, huwezi kuweka vocha kwenye simu wakati hujala. Hivyo basi tu hata wateja wanaowazunguka mama lishe kokote pale wanapoendelea kunisikiliza, wawalipe pesa zao kwa wakati na wala sio kwa kuwazungusha, sababu msingi wa mama lishe ni mdogo sana.
Aha. Mama lishe pia kwa vile unajua au una experience ya muda mrefu, nataka kufahamu mama lishe anaweza kwa siku akaondoka na shilingi ngapi? Yule mama lishe ambaye anapika idadi ndogo kabisa ya chakula.
Bwana wewe, mama lishe ana pesa. Nasema mama lishe ana pesa kwa sababu gani? Mama lishe anaweza akaanza na msingi wa 20,000 tu, lakini jioni akajikuta ana 50,000. 50,000 akitoa ile 10,000 kwa ajili ya wale wasaidizi wanaomsaidia, 20 kabaki kwenye msingi, anabaki na 20. Kwa hiyo 20,000 kwa siku ana 600,000 kwa mwezi.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo mama lishe watu hawaheshimu.
Wawaheshimu sana kwa sababu nikwambie kitu, kwa mfano mimi hapa ni mama lishe. Usitegemee mchana napika kwangu, mume wangu anakuja anakula. Sijui unanielewa, mtoto wa shule akitoka shule anakula. Mdogo wangu kama naishi naye akija anakula. Kwa hiyo mama lishe tuseme tu tunasaidiana na waume zetu, tunalisha familia. Mama lishe tunasaidiana majukumu na waume zetu. Kwa hiyo kama kuna mtu ananisikiliza alafu anamdharau mama lishe, mama lishe usimchukulie poa, mama lishe anamkwanja. Na hilo ndo ameliona mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais ametuheshimisha zaidi. Kwa hiyo sasa hivi mama lishe sio wa kuchezea, na wala mama lishe hayuko kimchezo mchezo. Mama lishe sasa hivi ni mtu wa thamani sana, kwa sababu sasa hivi hatupikii tena kuni wala mikaa, tunapikia nishati safi. Kwa hiyo mama lishe tuko vizuri.
Aha. Tukitoka kwenye upande wa malishe ya vijana, na huko nyuma pia una taasisi yako ya kutetea wanaume majumbani, wale wanaonyanyaswa na nini, yani wewe umekuwa mtetezi na wewe ni mwanamke lakini unawatetea wanaume. Hii ikoje na unaendeleaje na harakati zako hizo?
Mimi ni mwanaharakati, natetea wanaume, sio wanaoteswa. Mwanaume, hakuna mwanaume anayeteswa. Japo zipo hizo kwamba mwanaume anateswa, mwanaume anapitia changamoto. Watu wanachotakiwa kujua kwamba ni mwanaume ni kama binadamu yoyote. Mwanaume ni kama mwanamke, yani ni kama binadamu. Mwanaume anatakiwa apewe haki sawa kama anavyopewa mtoto wa kike au mwanamke. Mwanaume kwenye kundi letu la Kiafrika, mwanaume ni kama vile amesahaulika. Mwanaume ni kama anaonekana kwamba hapitii magumu, lakini pia wanaume ni nambari moja wanaopitia magumu na manyanyaso. Ukiangalia hata kwenye takwimu, wanaume ndio wa kwanza wanaoanza kufa kuliko wanawake. Kwa hiyo basi serikali, kwa ombi langu nikiwa kama mtetezi wa wanaume, mwanaharakati, liangalie pia kundi la wanaume wasiwasahau, hasa kuanzia vijana wa miaka 18 hata chini ya miaka 18 wapewe somo la kujiamini. Ndio wanaume wanajiamini, lakini mkazo uongezeke kama ilivyo kwa wanawake. Wanaume pia wamesahaulika kidogo.
Aha.
Ndio.
Harakati yako inaenda sawa na imekusaidiaje? Imewezaje kuwa Kuwazindua wanawake kwa upande mwingine na kuwaweka sawa wanaume. Harakati yako imeendaje?
Harakati yangu imeenda vizuri kwa sababu mara nyingi naongea na wanawake makundi tofauti tofauti. Mwanamke anaweza kaolewa na mwanaume afu akamchukulia mwanaume ni kwamba mwanaume poa tu, kwamba tayari ameshanioa. Mara nyingi nawakumbusha wanawake tuwaheshimu wanaume, na mwanaume achezewi, mwanaume asauliki, mwanaume ni kama mtoto, muda wote mheshimu mwanaume. Mwanaume hataki mambo mengi. Anapokuoa wewe mwanamke, mwanaume hataki mambo mengi, mwanaume anataka heshima, anataka adabu, vio vya dhati kabisa. Kwa hiyo nimejikuta na watu wengi, hata wanawake wananifuata, wananiomba ushauri wanapokuwa kwenye familia zao, na mara nyingi nawashauri kwamba unapogombana na mume wako usikimbilie kwenu, nenda kwao mwanaume, ndoa inaweza ikarudi na mkaendelea kuishi. Lakini ukikimbilia kwenu, hakuna mwanamke, ni wanaume wachache sana anayekuja kwenu kukuomba tena msamaha. Mara nyingi mwanaume anakupotezea, anaoa mke mwingine. Kwa hiyo wanawake mimi niwashauri tu kwamba kwanza wawaheshimu wanaume, pili hata kama kuna mizozo wasitoe maneno ya ndani nje, vitu kama hivyo. Na hata mkizozana msikimbilie wapi kwao. Kwamba mwanamke anagombana na mwanaume afu anakimbilia ukweni. Kimbilia ukweni kwako ambako alikozaliwa mwanaume hivyo.
Basi Havi, mimi nafikiri nakushukuru. Nafikiri mama lishe wa Kinondoni, mama lishe wa Ubungo, mama lishe wapi watakuwa wamekusikia na najua wanakufahamu na wanajua wenyewe wanakupata wapi. Basi na kuwakumbusha tu watu kwamba mama lishe mwenyewe kama alivyosema mwenyekiti wa mama lishe haya mkoa wa Dar es Salaam, anasema kwamba msiwachukulie mama lishe poa. Lakini pia huyu Havi pia ni mtetezi wa wanaume wale wanaofanyiwa figisu figisu majumbani. Yeye bwana ni mwanamke lakini amesimama kwenye upande wa wanaume kuwatetea. Basi mimi naomba nikushukuru sana na nimshukuru Havi Food. Yeye Havi Food bwana na mgawa wake mkali sana ukifika hapa Kigamboni. Ndio maana nikasema yeye ni mama lishe wa kishua, yuko vizuri kweli kweli, ana mambo yake yako masafi, ukiingia pale utafikiri umeingia hoteli ya kimataifa. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ulikuwa na mimi Melda Mtema nyuma ya kamera, nilikuwa naye Hashimu. Endelea kutizama Global TV uweze kupata vitu vingi vizuri kama hivi tulivyozungumza leo. Umeweza kufahamu kwamba kumbe mama lishe kwa siku anaondoka na 50,000. Hiyo ichukue na ukae nayo. Asante.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.